Mama mkwe, stress inataka kunimaliza. Wewe usiniulize habari yangu ni aje na nishakwambia stress inataka kunimaliza. Si ni huyu msichana wako huyu msichana wako. Mimi hata sijui mlinipea huyu msichana kwa nini. Mnaweza ni exchangeia mnipee msichana mwingine. Hata sitaki hata kwa sababu hata wasichana wako wote wanasumbua tu mabwana zao. Sasa unajua msichana wako mi aliniambia anaenda kesha last week. Eh, aliniambia anaenda kesha. Sasa amerudi leo na venye naangalia vitu sioni vizuri. Unajua amerudi na slippers za lodging. Najua slippers za lodging, mama mkwe. Slippers ya yellow moja na ingine ya green. Hizo si ni za lodging na zimekatakata hapo nyuma. Hiyo inakumaanisha nini? Aya, tena amerudi na kale kasabuni kadogo. Unaonanga tule tusabuni twa lodging tule tudogo tudogo. Eh, amerudi nazo. Sasa hebu niambie. To make the matters worse, amerudi pia na towel na bed sheet zenye zimeandikwa Mamlaka Lodging. Ah, mama mkwe, no, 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 no. Wewe unajaribu tu kumtetea hapa. Huyu we, hii ni kama imeenda hii. Sasa hata unajua venye alirudi, alirudi na tupesa hapa akasema tufanye nini? Tuundie mtoto birthday cause ilikuwa ni siku yake ya birthday. Si mimi nikafurahi nikasema ni sawa, at least tutakula kitu ya maana. Guess what? Amepikia watu omena kwa birthday. Na supu mingi, akaweka supu mingi, maji. Hebu imagine maji kwa omena ati kama supu. Watu wametoka kwangu wamekasirika, hata wamesema watairudi kwa birthday kwangu tena. Eh, sasa hata watoto wenye walikuwa wamekuja hapo kusherekea hakukuwa na keki, keki haikuwa, ni hiyo tu ugali na omena, na hata ugali haikuwa imeiva. Mama mkwe, mimi naona tu kwanza ukuje uchukue msichana kidogo ukae na wewe huko kwako kwanza. Mi naona hapo ni kama atanipea ugonjwa wa chumvi, not chumvi, sukari. Eh.